بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. لك الحمد يا رب، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك، لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، لك الحمد في الأولى والآخرة، لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo tukiwa katika usiku wa tarehe 27 ya mwezi huu Shahrullah al-Mubarak, Shahru Ramadan, fi hadhihi sana 46 و400 بعد الألف من الهجرة النبوية, katika mwaka huu wa 1446, ikiwa leo ni tarehe 27 mwezi wa tatu katika mwaka wa 2025, kwa maana ya kwamba kwa tarehe hii ya 27 Ramadhan tuko mwishoni mwa mwezi huu, tuko mwishoni mwa mwezi huu wenye mavuno mengi, wenye khairati nyingi, wenye barakati. Milango ya kheri imefunguliwa. Ya baghi alkhair aqbil, akilingania mwenye kulingania kutoka mbinguni, kimtaka mwenye kutaka kheri basi aelekee milango ya kheri, kwa kuwa kheri zimefunguliwa na kila mmoja amechota na atachota kwa kiasi alichowafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kubwa, jambo kubwa tunamuomba Allah atutakabalie amali zetu tulizozitenda kwa siri na kwa dhahir, na atusamehe kwenye mapungufu yetu. Kwa munasaba wa tarehe hii tutasoma hadithi chache tu, pengine hadithi mbili tu, alafu tutafuatishia maneno mengine ni munasaba wa siku ya leo, hatta la yafuta au tafuta alfuras. Naam, اقرأ بارك الله فيك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولجميع المسلمين. يقول العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى: وفي صحيح البخاري من حديث أبي سعيد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وضعت الجنازة واحتملها الرجال على أعناقهم، فإن كانت صالحة قالت: قدموني قدموني، وإن كانت غير صالحة قالت: يا ويلها، أين تذهبون بها؟ يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان، ولو سمعها الإنسان لصعق. وفي مسند الإمام أحمد من حديث أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تدنو الشمس يوم القيامة على قدر ميل، ويزاد في حرها كذا وكذا، تغلي منها الرؤوس كما تغلي القدور، يعرقون فيها على قدر خطاياهم، منهم من يبلغ إلى كعبيه، ومنهم من يبلغ إلى ساقيه، ومنهم من يبلغ إلى وسطه، ومنهم من يلجمه العرق.
وفيه عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كيف أنعم.
حسبك إن شاء الله. يقول الإمام شمس الدين أبو عبد الله محمد ابن أبي بكر ابن أيوب ابن القيم الجوزية رحمه الله تعالى في كتابه الفذ الداء والدواء الشهير بالجواب الكافي لمن سأل عن الدواء الشافي. الإمام شمس الدين ابن القيم رحمه الله تعالى katika kitabu chake cha kipekee kabisa alichokiita Ad-Da'u wad-Dawa, ugonjwa na dawa, au jawabu yenye kumtosheleza mwenye kuulizia dawa yenye kutibu. Katika kitabu hiki anatukumbusha kipindi ambacho kila mmoja wetu atakipitia katika maisha yake, na atukumbusha pia vile vile kituo ambacho kila mmoja atafika kwenye kituo hicho. Hadithi ya kwanza ambayo ameitaja kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri, na hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake Kitabu al-Janaiz, babu hamli rijali janazati duna an-nisa, hadithi nambari 1314. وفي صحيح البخاري من حديث أبي سعيد رضي الله عنه قال: نكون katika صحيح البخاري katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha wudi'at al-jinaza, pindi litakapowekwa jeneza. Idha wudi'at al-janaza, pindi litakapowekwa janaza, wahtamalaha ar-rijalu ala a'naqiha, na wakalibeba wanaume juu ya shingo zao. Ala a'naqihim, wahtamalaha ar-rijalu ala a'naqihim, na wakalibeba wanaume juu ya shingo zao. Fa in kanat saliha, likiwa jeneza hilo ni jema, kwa maana huyo aliyebebwa humu ndani ni mtu mwema. Qalat, litasema jeneza, qaddimuni qaddimuni, nipelekeni nipelekeni, kwa maana niwawisheni, nitangulizeni, mwanichelewesha. Atakapelekwe haraka, kwa sababu anajua anapokwenda ni wapi. Kwa hiyo nifanyieni haraka, nipelekeni, mwanichelewesha. Qaddimuni qaddimuni, nitangulizeni, nipelekeni haraka, nipelekeni haraka. Wa in kanat ghaira salihatin, na jeneza likiwa si jema. Wa in kanat ghaira salihatin, na likiwa si jema. Qalat, litasema, ya wailaha, maangamivu ni yangu. Aina tadhhabuna biha, maangamivu ni yake. Aina tadhhabuna biha, mnalipeleka wapi hilo jeneza? Yasma'u sautaha kullu shay'in illa al-insanu au illa al-insana, ataisikia sauti yake kila kitu, kila kiumbe kitaisikia sauti yake isipokuwa mtu. Binadamu peke yake ndio asikii, na yeye ndiye anayesemeshwa hapa, lakini hasikii mazungumzo ya yule mayit wakati akimpigia kelele akimwambia maneno hayo. Yasma'u sautaha, yasma'u sautaha kullu shay'in, itaisikia sauti yake kila kitu, illa al-insanu, isipokuwa mtu. Walau sami'aha al-insanu la sa'iq, Na lao angelisikia sauti hiyo mtu basi angelizimia. Sa'iq ina maana ghushiya alayhi, pia sa'iq kwa maana ya mat, angelikufa. Laiti ungesikia sauti ya jamaa yako anapopiga kelele, msinipeleke huko jamani, huko siko, mnanipeleka wapi? Ile sauti iliyotoka pale, laiti ungesikia ungekufa, au ala alaqal ungeanguka kuzimia. Hadithi hii ni hadithun adhim, kama tulivyotangulia kusema, hii ni hali kila mmoja wetu ataipitia, na watu waliotangulia wamepita katika hali hiyo. Sisi tuwadhania kheri, lakini Allah ndiye anajua hakika ya hali ilivyokuwa. Nani alikuwa akitaka apelekwe kwa haraka, Allah anamjua. Ni nani alikuwa anapiga kelele ya kuzuiwa asipelekwe huko kwa sababu ni mahali kubaya, pia Allah anajua. Lakini hizi ni hali wanazipitia wanadamu, na sisi tutapita hali kama hizo. Kikubwa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuondoke hapa duniani hali ya kuwa sisi ameturidhia. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini muogopeni Allah ukweli wa kumwogopa, wala msife tena msife kabisa isipokuwa mmekufa katika hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Pambanieni jambo hili, pambaneni vyovyote mtakavyoweza, mtoke kwenye huu ulimwengu hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Usikubali kufa nje ya Uislamu. Kwa hiyo fala tamutunna illa wa antum muslimun, na ndiyo dua ya watu wema siku zote, tawaffana muslimin, tawaffana walhiqna bis-salihin, imekuja tawaffana ma'a al-abrar, imekuja rabbana innana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidin. Pia rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil-iman an aminu bi rabbikum faamanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Tufishe sisi pamoja na watu wema. Sawa. Kwa ni katika mambo ambayo mtu atakiwa kila mara amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amfishe katika hali njema, kwa sababu huko ndio kwenye maisha, maisha ya muda mrefu, maisha ya milele. Baada ya kufa hakuna tena kurudi duniani katika hali hii. Tutafufuliwa, mambo yako vingine na kuna maisha mengine tofauti na haya. Lakini safari ya akhira inaanza baada ya kutokwa na roho, kama tulivyosoma katika hadithi ya Al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu, na wakati wa kupelekwa. Sasa watu washakuweka kwenye mabega yao wakupeleka watu wenda namna nani ya fulani huyo, tasawari kwamba ndio wewe sasa umebebwa upelekwe katika mahali pako utakapokwenda kutulia, station ya kwanza. Sasa alhamdulillah tutazisoma hadithi hizi tukiwa katika usiku huu wa 27, katika usiku za witri, kwanza kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, kumi la mwisho, usiku wa witri ni katika usiku ambazo hutarajiwa sana kuwa ni katika usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo 27, pamoja na kwamba ziko nyingine 21, 23, 25, lakini kauli za wengi katika wanawazuoni zimemili kwenye 27. Kwa hiyo hii ni fursa adhima. Hakuna mtu anayetamani kufa vibaya vibaya au afe vyovyote itakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Kila mmoja anatarajia hatima njema, lakini hatima njema inakuja kwa amal.
Inakuja kwa matendo, matendo mema, sawabiq. Wa fi musnad al-Imam Ahmad. Kwa hiyo hadithi hii kwanza pia katika faida tunazozipata ni kwamba jeneza ni katika sunna kubebwa kwenye mabega. Hiyo ndiyo sunna ya Waislamu na utaratibu wao. Jeneza linanyanyuliwa juu, lawekwa kwenye mabega na sio kupitishwa chini kwenye mikono, kwamba huyu bwana mkubwa sana, chini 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 chini, kuonyesha kwamba ndio muadham, bwana mkubwa. Jeneza lake linyanyuliwa juu ni kukhalifu mafunzo na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itakiwa libebwe juu katika mabega. Na watu wanatofautiana, Yuko mwema na yuko muovu. Akiwa mwema hali ndiyo hiyo, ataka afanyiwe haraka na ndiyo sawa sawa. Mtu alipokufa afanyiwe haraka. Kitu cha msingi ni kuthibitishwa kifo chake kwamba kafa kweli. Kiasi cha tufaa tusubiri sisi kuthibitisha amekufa au bado. Kuna wengine huzimia siku mbili, siku tatu, ukaona amekufa. Yuko mmoja katika ruwatul hadith, inasemekana alikufa na fulani amefariki, khalas, haina haja kusubiri tena, kisha kufa. Watu wakaingia wakamuosha, wakamtia kwenye sanda, akaswaliwa, watu wamembeba wanakwenda kumzika. Mara atakuingiza kaburini, kapiga chafi, kazinduka, watu waanza kuchanguka, vipi tena? Akaishi dahra na akazaa watoto wengine ni ruwatu wa hadithi, na yeye mwenyewe akapokea hadithi nyingi tu baada ya hapo. Na hapa kazi nani wewe? Nani anamjua? Nani katika ruwati? Mshasikia habari hizi? Bado. Hebu zitafuteni, kuna mtu kafa mara mbili, ilikuwa bado hajafa wakati ule. Hebu zitafuteni hizo habari mweze kuzipata. Tulimsoma katika, kama sio katika Sunan Abi Daud, basi ni Jami ya Tirmidhi, kwenye darasa ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahu Allah Ta'ala katika Masjid an-Nabawi, akamuelezea rawi huyu. Nakumbuka kama leo hivi. Yuko katika ruwat ashab as-sunan, ni kutubu sita. Nani anaweza kumtaja? Tafuteni mtampata. Sheikh vipi? Na? Mtafuteni. Kwa hiyo nimeona nitie faida tu hapo, lakini kitakachomchelewesha mtu kuuzikwa labda ni utafuta uthibitisho tu kwamba kafa kweli au la. Na jingine labda kama kuna jambo jingine lolote, jarima imefanyika, kuna jinai ya mtu amefanyiwa uadui na nini, kutaka kuthibitisha mambo kadha wa kadha, kama sasa hivi kupeleleza na vitu kama hivyo. Kinyume cha hivyo hakuna haja ya kusubiri. Ukishakufa utapelekwa mahali unapotakiwa ukalale kwa muda. Sisi Waislamu hatuiti nyumba ya milele kwamba amepumzika akapumzike katika nyumba yake ya milele. Ukisema nyumba ya milele ina maana kwamba hakuna kufufuliwa. Sisi tunasema si milele, pale kile ni kituo tu, transit ile, unasubiri safari nyingine inayokuja mbele ambayo ni ndefu zaidi. Umetoka duniani ambapo maisha yake ni mafupi, unakwenda kwenye barzakh, maisha yake ni marefu kidogo. Barzakh, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Kuna mtu ameishi duniani miaka 60 au miaka 100, lakini leo yuko barzakh miaka 1000, wengine 1500, wengine wako miaka 800, wengine 700. Na ukiangalia umri wao duniani miaka 60, 70, 80, 60, 70, 80, 90. Kwa hiyo barzakh maisha yake ni marefu zaidi kuliko maisha ya duniani.
Hivyo hivyo kuna watu katika asri hii hii, tambua huyu amekufa mwaka 1009, 1909, huyu 1000 wako barzakh, wanasubiri. Na mwenyewe subirini kwanza, na sote tutakwenda huko huko. Ukaishi hapa duniani miaka yako hiyo 60, 70 mpaka 80, kwenye kabri utakaa miat sinin, mamia ya miaka kama si maelfu, kwa sababu hakuna anayejua kiyama lini isipokuwa Allah. Pana kipindi kirefu. Kwa maisha ya hapo yanatengenezwa hapa duniani. Hivi vyote tulivyo navyo vitatoweka. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Kwa vile mlivyo navyo vitatoweka, lakini sasa kile ambacho tukiweka akiba kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio zile walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Kwa hiyo tukiwa bakishe matendo yako pale, weke akiba kwamba wewe kile ukikaa, akiba yangu hii, hii akiba yangu hii. Akiba yako iwe kubwa kwa safari inayokwenda mbele mbele Allah subhanahu. Hivi duniani hivi vyako wewe unavitumia binafsi, hivi vitakwisha vyote. Lazima tulifahamu hilo. وفي مسند الإمام أحمد من حديث أبي أمامة رضي الله عنه قال نكون katika مسند الإمام أحمد kutoka katika hadithi ya Abu Umama radhiyallahu anhu amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, tadnu ash-shamsu yawm al-qiyamah ala qadri milin, jua litakaribia siku ya kiyama kiasi cha maili moja. Wanawazuoni wametofautiana kuhusu neno mili. Kuna wanaosema mil kwa sababu mil ni hizi hatua au mita 1600. Mita 1600 ndio maili moja. Si ndivyo mmesomeshwa shule? Na kila mita moja unapata hatua tatu. Kwa hiyo 1600 ndio maili moja, inaitwa maili au maili. Lakini pia kile kijiti kile kinachotumika kupakia wanja, kuna kidau cha wanja alafu wakoroga wapakia wanja, pia chaitwa mili katika lugha ya Kiarabu. Sasa watu wamekhtalifiana katika wanawazuoni kwamba jua litakaribia kwa kadri ya mili, kama vile kijiti cha wanja hapo kwa hapo. Wengine wanasema hapa mili kwa maana ya maili moja. Huko shule nyinyi mwasoma kwenye geography, mambo ya science za juu, anga za juu, kwamba sasa hivi jua liko umbali wa maili ngapi? Semeni basi haraka haraka. Si mambo mmefanya mitihani, si form 2, si form 4, si darasa la 7, mambo ya zamani. Si ndivyo? Maili ngapi? Sheikh Msangi. Jambo la ajabu sasa sijasomea mambo haya. Ndio mambo ya skuli yalivyo. Maili ngapi? Hamjui kabisa. Najua mna wasiwasi tu. Na sasa hivi sio kama zamani. Sasa hivi ukiangalia kwenye Google tata wapata majibu hapo hapo. Na? Mbona sasa kwenye milioni shekhi? Hiyo lugha gani? Hizo ni milioni 90 na. Jua ni kwa umbali wa milioni 90 na ngapi sijui huko. Nani anakumbuka? Kama kilomita milioni 150. Kwa hiyo kama utasafiri umbali wa maili milioni 90, milioni 90, utafika wapi? Ni mbali sana huko jua liliko Allah alipoliweka.
Mpaka wengine wanasema jua liko mbingu ya nne. Mbingu ya nne si milioni 90, ni mbali zaidi hapo. Ili jua limewekwa katika hii, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih waja'alnaha rujuma lish-shayatin. Kwa hiyo huko liliko likifika wakati wa sama, ni wakati wa kiangazi, katika baadhi ya maeneo ule uso wa dunia unakuwa umekaribia kabisa, umesogea kiasi fulani, umefunuka, kwa linapata mionzi ya jua kwa kiwango kikubwa. Pamoja na kwamba kuna mambo ya ghaibu yanatajwa, miongoni mwa hayo ni kwamba wakati wa kiangazi ule Jahannam ndio inapumua, ile inatokana na mimfaihi Jahannam. Jahannam inapumua pale puf puf, kwa ndio ile mnayoipata katika joto lake lile. Hapa tafsiri ya joto katika nchi yetu huwezi kuipata kisahihi, pamoja na kwamba kwenye Ramadhani za mwanzo mwanzo tulipata joto, lakini tafsiri yake bado, kwa sababu sio joto la hivyo, joto la kawaida lavumilika tu la kawaida, bila hisia unaweza kuishi kufanya mambo yako. Sasa tasawar jua hivyo lilivyo, lilivyokuwa mbali na hilo joto tunalolipata na ukali wake, lisogezwe lisogezwe lisogezwe, na hapa juu pana matabaka, pana layers chungu nzima za kuzuia hiyo mionzi na kuipoza, ili lifike katika ardhi kwa kiwango kile ambacho kitamfaa mwanadamu na viumbe vingine. Allah subhanahu wa ta'ala atalisogeza jua hilo liwe kiasi cha maili moja tu, qadra mil, kiasi cha maili moja. Na hii haipingani na kauli yake Allah, idha shamsu kuwirat, na pindi jua litakapokunjwa kunjwa, jua litakunjwa kunjwa. Ni dude kubwa, kwa sababu ni kubwa kuliko dunia, si ndio hivyo? Kubwa, lakini litakunjwa kunjwa, lakini litaletwa siku ya Kiyama na itakuwa kadra mil. Sasa ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wayuzadu fi harriha kadha wa kadha, na patazidishwa katika joto lake, sio joto hili hili tena, litazidishwa, patazidishwa katika joto lake kiasi kadha wa kadha ambacho hakukitaja, kiasi kingi yani. Taghli biha ruus, vitatokota kwa juu ya hilo vichwa, vichwa vitakuwa vinatokota ule ubongo koto, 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 kama wachemshwa vile ubongo, kwa sababu jua liko karibu. Kama taghli alqudur, kama vinavyochemka vyungu, vitachemka vichwa kama vinavyochemka vyungu. Qudur jamu ya qidr, kama umepika maharage au ni uji, watokota bali koto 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 pale, ndivyo watu watakavyotokota siku ya Kiyama. Ya'raquna fiha ala qadri khatayahum, watatoka jasho katika sehemu hiyo, au katika baadhi ya chapa inakuja minha, kutokana na jua hilo, ala qadri khatayahum, kwa kiasi cha makosa yao. Kila unapokuwa na madhambi mengi ndivyo utakavyotoka jasho jingi. Kila utakapokuwa na madhambi mengi ndivyo utakavyotoka jasho kwa wingi. Kila mahali jasho tu, jasho jasho jasho. Na kama ni mchache wa madhambi, basi jasho lako litakuwa kidogo. Minhum, wako miongoni mwao, man yablughu ila ka'bayhi, yule ambaye jasho litamfikia kwenye nguyu zake, vifundo vyake vya miguu, hivi vifundo kwenye miguu, baina ya muundi na unyayo, hapa kwenye ankle. Kuna watu jasho litafika hapo, akisimama anajidimbwi la jasho limemfunika kwenye nguyu zake, mahali anapofunga buti lake au linapoishia kiatu chake hapo. Kuna watu wako hivyo. Wa minhum man yablughu ila saqaihi, na miongoni mwao wapo ambaye jasho litafikia mpaka kwenye muundi wake, kwenye miundi katikati ya miguu. Wa minhum man yablughu ila wasatihi, na miongoni mwao yuko ambaye itafikia jasho kwenye sehemu ya katikati yake, mpaka kwenye kiuno chake.
Jasho limemjaa kama kwenye dimbwi hivi mpaka kwenye kiuno. Wa minhum man yuljimuhu al-araq, na kuna ambao litakaye mzamisha, miongoni mwao pia yuko ambaye litamzamisha lile jasho, akifungua mdomo ba anakunywa maji lile jasho lake, jasho kwa kama iko ndani ya kisima, kwa jasho namna lilivyomzingira na joto lilivyokuwa kali. Hiyo ndio siku ambayo Mtume صلى الله عليه وسلم anasema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Kuna watu aina saba Allah subhanahu wa ta'ala atawafunika kwenye kivuli chake katika siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Akawataja wale watu watahitajia kivuli kwa sababu ya hali ilivyo. Sasa hii ni marhala tutafika watu wote, tutakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusimamishwe mbele yake na hali ziko namna hii. Salama yake yatengenezwa hapa hapa duniani. Walillahi alhamdu, tuko katika usiku bora kabisa huu wa 27. Ndio maana nikasema tutasoma tu hizi hadithi mbili, alafu kwa munasaba usiku wa leo tuzungumze katika kutiana nguvu kwenye jambo hili. Ila mambo ni mengi, mambo ni mengi kama tunavyofahamu, ahadithi pia ni nyingi, kitabu hiki ni kikubwa, hata tumenyana tufike mahali popote. Basi tusome haraka haraka tufike karatasi 10, hatutafika mahali popote. Jambo la msingi ni sisi kuzitumia fursa vizuri. Miongoni mwa fursa hizo ni sisi kujifunga vizuri katika jambo la ibada bila ya kuchoka, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa ikhlas. Kwa hiyo usiku katika siku 10 la mwisho hili si siku za kucheza. Jiangalie una miaka mingapi na una mpango gani. Kuna watu umri wao bado ni mdogo, lakini wana mambo ya mustakbali makubwa wanayotarajia. Mustakbali hujengwa tangu mapema, watu hawakurupikii mambo. Tutaka kujua kwamba watu mambo hawakurupikii, watakiwa wayaandalie. Kuna watu hapa leo wanataabika, wanatoa juhudi kubwa, wengine wanasikitika na kujuta kwa vile vilivyofutu na wakati ulivyopita. Au hakuna watu hao? Kuna mambo yamewapita, mtu atamani, natamani mimi basi ningekuwa hivi na hivi na hivi, nisingefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Na pengine ni mtu ana miaka 30, 35, 40, lakini tayari aona kwamba ameshachelewa, ameshapitwa. Unanielewa? Sasa wewe kama uko hapa na wayasikia maneno haya na umri wako ni miaka 14, 15, 17, 20, 25, na wewe wasubiri uje ujute kama alivyojuta baba yako au mjomba wako au kaka yako au mtu mwingine, kwamba mimi nimepitwa na laiti ningejua mapema ningefanya kadha wa kadha wa kadha ili niwe kadha wa kadha. Ndio maana nasema kuna watu wanatarajia kutengeneza mustakbali wao na wakati wanao, fursa ndio hii. Kuna watu wataka kuyadiriki yaliyopita kwa kiwango fulani, na wanaweza kukidiriki kiwango hicho na kuyasawazisha makosa, kwa sababu si mbali sana, lakini panahitaji nguvu kubwa na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli kapitwa, lakini anaweza kuyafunika yale akayadiriki, lakini kwa hali fulani na bidii na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama wewe ni katika hao, fursa ndiyo hii, wakati ndio huu, utumie. Na kuna mwingine kwa namna alivyopitwa Aona kwamba sitaweza tena kuwa katika kama fulani au kuwa kama kitu fulani au kufikia mahali fulani, lakini angalau nifikie kwenye hali fulani. Hiyo ni fursa pia umeipata, ni fursa. Na mwingine aona hapa nilipofika alhamdulillah, ni kufanya bidii ili nipate mwisho mwema. Basi na hii nayo ni fursa, kwa sababu kuna watu wameondoka hapa duniani hawakutanabahi juu ya fursa hii. Walikuwepo, walikuwa kama sisi, na Ramadhani ilikuwepo. Hii sio Ramadhani ya kwanza Sheikh, wala sio ya 5 wala ya 10 wala ya 30. Ramadhani zimepita nyingi tu na watu walikuwepo, lakini je, walizitumia fursa? Yani tujalie ndio wewe sasa ushaondoka, umerudi sasa, utacheza kama ulivyocheza mwaka jana? Haiwezekani. Basi tangu mwanzo wa Ramadhani umecheza, umekuwa mvivu, uenda huku warudi, mambo yako hayaishi kwa sababu una mipango mingi. Tuna mipango, kinachotuharibia sisi ni mipango. Tuna mipango mingi sana, wajua, wajua bwana, wajua. Ramadhani mosi, ya pili, tatu, 4, 5, 10, 15, 20, mambo yako vile vile bwana, na yuko vile vile mpaka imefika 21, 23, 25, leo 27, bado unapumua, fursa unayo. Basi utakwenda vile vile kama ulivyokwenda Ramadhani mosi na Ramadhani pili. Yani hubadiliki. Wewe badilisha futari tu, tubadilisha hiki, tubadilisha hiki, tubadilisha hivi, basi. Yani wewe mwenyewe hubadiliki. Yani huna mpango wote, hivyo hivyo usharidhika. Wewe ni mtu wa ajabu kabisa. Hakuna kitu muhimu kwa binadamu kama kuitumia fursa anayoipata vizuri. Kuna watu walillahi alhamdulillah amewafikisha, huwa wanazitumia fursa vizuri. Na siku zote ukiitumia fursa yako vizuri utafanikiwa kwa idhini ya Allah. Lakini ukicheza na fursa huwezi kufanikiwa. Sasa kuna mabingwa wa kutumia fursa za mambo ya kilimwengu. Akipata fursa katika jambo la kilimwengu basi huyo kishaitumia. Lakini katika mambo ya akhira yake yeye ni kaslan raqmul awwal, ni jitu zembe kweli kweli, namba moja. Haoni kwamba kuna tatizo jana, mimi niko sawa, si madamu niko na msikiti kuswali, si nimeshaswali, sasa nini tena? Si kumekufunga Ramadhani, si nimefunga nini basi? Ndio kishatosheka na hilo. La, jambo ni kubwa zaidi kuliko hivyo. Jambo ni kubwa zaidi kuliko hivyo. Tutumieni fursa zetu vizuri. Tuna mambo mengi huko nyuma yaliyotupikitikia katika maisha yetu, tumeyasahau, Allah hajayasahau, yameorodheshwa. Una hakika umesamehewa? Kama wewe ni mzee, nake nasema mzee, una miaka 60 ni mzee tayari, sawa? Au una miaka 70 au 80, wakumbuka yote uliyofanya? Tujaliwa yakumbuka. Una uhakika umesamehewa yote yote? Kwa sasa hivi alhamdulillah, wacha nipambane na hichi kijisehemu kilichobakia, yaliyopita yashapita, nishasamehewa. Una uhakika? Una miaka 40, una miaka 50, una uhakika kwamba yale yaliyopita yote, hata ukifa leo wewe bwana huna neno tena, kwa sababu ushamalizana na Mola wako. Una uhakika jambo hilo? Au unasubiri Ramadhani nyingine kwamba ikija hiyo nyingine sasa ndio nitatengeneza? Hakuna mtu mjinga kama wewe. Tena afadhali ungekuwa mjinga, ungekuwa ni mpumbavu kama wewe, kwa sababu wewe wajua kwamba yakini kabisa kwamba fursa ya wakati ujao wa mbele haiko katika mikono yako, na una uhakika kwamba uwezekano wa kufika ukawa ni mdogo. Labda tuambie una 90% kwamba utafika Ramadhani ijayo, 10% tu tumwachie Allah. Sasa kama una fikra hizo, Ujue ni muflis, kwa sababu mauti yako aqrabu ila ahadikum min shiraki na'li, kifo kiko karibu zaidi na mmoja wenu kuliko pale anapoingiza kidole chake kwenye kamba ya kidole chake. Kifo kiko karibu na wewe, wala hujui utakufa lini. Usije ukaangalia na misuli na afya. Kuna ajali shekhe au hakuna? Kwamba mimi nafanya diet na nini, niko sawa, mazoezi, lakini pia kuna vifo vingine. Sio lazima afya tu. Kwani watu wangapi wamekufa kwa ajali na afya zao ni nzuri tu, au wamekufa kwa matukio mengine? Na mwingine haumwi wala nini, kafa tu usingizini, kalala hakuamka. Watu amsha amsha, vipi vipi, labda mwite daktari, apeleke hospitali. Huyu alishakufa siku nyingi, saa nyingi, hamjui sababu. Sasa kujipa matumaini, labda mimi Ramadhani ijayo mimi nitafanya vile, labda kama una uhakika kwamba ushamaliza mambo yote, sasa hivi wasubiri kifo tu. Hakuna mwenye uhakika huo. Sasa kama uhakika huo haupo, hii fursa tuliyoipata usiku kama wa leo na Ramadhani kama hii na zijazo, ni kuweka maazimio tu kwamba mimi basi narudi kwa Mola wangu, ukaomba msamaha, ukajuta kwa uliyofanya, maana uliyofanya wayajua mwenyewe na Allah anayajua, na mengine umeyasahau lakini yamedhibitiwa na utakwenda kuyakuta siku ya Kiyama. Hebu tafuta kipembe umlilie Allah subhanahu wa ta'ala ayafute yale, akusamehe, kwa maana kwamba utubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunatakiwa turudi kwake. Kukosa ni tabia ya kibinadamu, ndio maumbile yake. Upungufu ni katika maumbile ya mwanadamu, na ndio maana tukaikiwa huu mlango wa sisi kurekebisha tunachokikosea. Mlango huu upo. Sasa ukakaa katika nafsi yako peke yako, ukayakumbuka uliyofanya, ukamwomba msamaha Allah, ukajuta, kwa nini nimefanya hivi, imetokea hivi, kwa nini nimefanya hivi, mimi nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ukalia juu ya makosa yako, ukakiri makosa yako, ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na ukapitisha kwa dhati kabisa katika moyo wako kwamba mimi sirudii tena makosa haya, na Allah nisamehe, nisaidie mimi nisirudi katika madhambi haya. Alafu ukakithirisha amali njema. Sasa amali njema ukakithirisha kumtaka msamaha Allah, ukamtakasa Allah kwa tasbih na tahlil, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, astaghfirullah wa atubu ilayh, kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wingi wa swala katika nyakati swala za faradhi, ukasimamia katika swala za faradhi katika nyakati zake, swala hazikupiti kizembe, swala za sunna ukajitolea sadaka, ukajitahidi kuzungumza maneno mazuri, kuwasaidia wanyonge na mambo mengine, na wewe ukajitahidi kujifundisha katika dini ya Allah. Yale mabadiliko sasa yakawa yanaonekana kwa vitendo pia. Umetubu, umeomba msamaha, lakini ukawa watenda amali njema. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Lakini tukuona vile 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 maisha yako yako vile vile, yani juzi na mwaka jana na miaka mitano na leo na kesho yako vile vile. Hii si sawa, si alama nzuri. Kwa hiyo tujirekebishe. Sasa fursa hii jamaa, tutakuja kuijutia hii fursa tuliipata, tutajuta na maneno tuambiana, tutasikizana, lakini tukifumba macho tutajuta. Tuitumie ni fursa hii. Kuna wenzetu wengine hawakumbuki wala hawapati watu wa kuwakumbusha, kwa sababu hawako katika vikao kama hivi, wako kwenye vikao vingine, wako kwenye bahari nyingine, wao bahari nyingine kabisa. Sasa Allah wewe amekutia nguvu na imani mpaka ukawa umekuja katika sehemu kama hii ukakaa, Ukayasikia maneno kama haya, vipi wewe sawa na yule na ujifananishe na yule mwingine? Wewe cha kufanya sasa hivi baada ya wewe kulifahamu hili, uwe na bidii sasa kumfanya mwenzako, rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako, umrudishe katika mstari, atoke kule aende katika mstari wa sawa sawa. Ina maana sasa tutumie fursa hii kuwanasihi na kuwalingania, kuamrisha mema na kukataza maovu kwa wenzetu kwa usulubu ulio mzuri tu, kwa sababu hata wewe pengine ulikuwa kama yeye au zaidi yake. Kwa hiyo tujipindeni jamani kwenye usiku wa leo kwa ajili ya ibada. Tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala, tujiombee sisi, tuombee wazazi wetu. Wazazi wametangulia katika haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wote waliokufa Waislamu, waombee wazazi wako katika dua zako, kwenye sala zako. Allah wasamehe, awanyanyue, aondoshee adhabu ya kabri, asinyanyue daraja zao, na Waislamu kwa ujumla. Omba, iombee nafsi yako kheri, na waombee ndugu zako na jamaa zako. Waombee walio madhaifu, wale ambao bado hawajapata hidayah na muongozo, kama waombee Allah waongoze. Na kila unapomuombea mwenzako jambo la kheri, malaika wanaitikia dua ile kwamba ya Rabbi, naye mpe kama hivyo. Wewe umemwombea mwenzako jambo kubwa la kheri, ya Rabbi, mtengenezee jambo lake, mtengenezee familia yake, mtengenezee maisha yake. Wamwombea mwenzako, na malaika na wao wanakuombea wewe kwamba ya Rabbi, na mpe kama vile alivyo. Fanya ikhlas katika maombi. Na jambo la maombi ni jambo kubwa sana. Khutba moja iliyopita hapa nadhani, au kabla yake iliyopita, tuliambiwa hapa kwamba watu wako tayari kukesha kwa ajili ya mipira. Hilo ni hakika kabisa. Watu wanakesha kwa ajili ya World Cup. Kuna watu wanakesha kwa ajili ya ngumi usiku kucha, asubiri ngumi ambazo zitapiganwa usiku wa saa 8 au saa 10 alfajiri, atakaa macho. Na wengine watatafuta vitu vya kuwafanya wabaki macho, kama ni mirungi, atafuna mirungi, mwingine atakunywa kahawa, atakunywa, basi ili mradi wanasubiri waangalie michezo hiyo na upuuzi huu. Na wengine ukesha kwenye vijamvi mpaka asubuhi, kwenye vigodoro mpaka asubuhi, wanamwasi Allah subhanahu. Wewe washindwa kukesha kwa ajili ya jambo la ibada na kutengeneza akhira yako, kwamba unayakini kwamba wewe ukifa tu utaingizwa kaburini. Mbona wale wana juhudi katika mambo yao, mambo ya kipuzi, lakini wana juhudi nayo. Watu wakesha mpaka saa 8 za usiku, saa 9, wala kula mirungi tu, wameweka tarabu hapo na nini zao, mirungi tu wanakula. Sasa tutumieni hii fursa jamaa, wakati sio huu. Yatatosha hayo niliyosema. Nikusudia kuikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusha ndugu zangu kwamba Ramadhani ndo kama hii imeisha, imekwenda zake, siku zimebaki ni chache, hakuna kitu tena, lakini fursa iko mikononi mwetu. Tukithirisheni amali hizi. Swala za tarawih tusidharau, tusimameni tuswali. Man qama ma'a al-imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla, atakayesimama pamoja na imamu mpaka imamu atakapomaliza swala ikaisha, anaandikiwa kwamba amesimama usiku kucha. Sasa umesimama na imamu, baada ya hapo umesimama ukasoma Qur'ani, ukaomba dua, ukaleta adhkari mpaka alfajiri, ukaswali alfajiri. Ni jambo, si jambo dogo, jambo kubwa. Sisi tunatarajia hizi ni amali, tunatarajia Allah ndiye atakayetulipa, na kila mmoja atalipwa kwa kadiri ya vile alivyoifanya ile amali. Lakini tutarajia, kwa sababu tujitahidi twende juu ya mwenendo aliokwenda nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yoyote atakayefanya amali katika amali hizi za dini na matendo kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatari yake kubwa ni kwamba hatakubaliwa. Hizi swala za tarawih zinaswaliwa hizi za vurugu vurugu si swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi sio kama tuhukumu watu, la, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, atakayetenda amali yoyote ambayo haiko katika mafundisho yetu, hiyo Kataliwa, itarudishwa. Leo watu waswali swala ya tarawih mbio kwelikweli, Allahu akbar, sami Allahu Allahu akbar, mbio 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 mbio, alafu akishakaa pale hii mbio ya nini? Hatuzungumzii tofauti baina ya raka 20 na raka 8. Huu mtindo wa kuiswali hivi bila khushuu, mbio mbio, mpaka wengine watapika kwamba mimi leo nimekula sana, nimekunywa uji, siwezi kubwana, nitakwenda kutapika bure msikitini, namna wanavyopelekwa. Sasa hii maana yake nini? Na kuna watu kipindi cha nyuma tulitumiwa, kuna imamu waswalisha hiyo Qur'ani sio hii tunayojua sisi. Ambao huyo ni imamu wa mwendo kasi. Sasa sio hivi, jambo haliende namna hii. Qur'ani haisomwi namna hii bwana. Soma kwa kituo, watu waisikie, kheri na ni baraka. Jambo la ajabu, hawa wanaofanya hivyo yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanajiona wanafanya vizuri, na wakiwacheka watu wengine. Siku moja nimeswali msikiti mmoja, akasimama shekhe mmoja wa kikhurafi, ama shekhe wa kisufi, watu wa khurafati. Waislamu tuswali tarawehe raka 20 bwana. Msisikilize hawa mawahabi. Hawa mawahabi kinachowashinda wasiswali raka 20 ni uvivu tu, uvivu tu. Ndio maana waswali raka 8. Unaelewa kwamba wao ni watu wa ibada kweli kweli, kwa sababu waswali 20. Lakini hawa wahabi hawa ni wavivu tu, waswali raka 8. Sio kama nimeambiwa au nimesikiza YouTube labda imechezewa. Mimi niko hapa msikiza, msikie huyo hapa asema. Nikasema sasa ushekhe amekosa maneno ya kusema. Najisemea katika moyo, amekosa maneno ya kusema kweli. Hii wanaoswali wao, hii ndio tarawehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi spidi na hizi mbio hizi, wow, simasikia. Kwa sababu sio kwamba waswali kwa kificho labda. Wewe ukienda tu sasa hivi waswali watu, kaangalia tarehe inayoswaliwa. Hizo mbio zinazopelekwa hapo. Jambo liko taratibu, watu wasome Qur'ani, Qur'ani isikike, ndio sawa. Kwa hiyo sisi sio tunaogawa thawabu wala tunaandikia watu dhambi, lakini yale yanayoelezwa kwamba hili ni sawa na hili si sawa tunayajua, yameshawekwa wazi. Sio sisi wenye funguo za pepo wala za moto kwamba hao tutakwenda motoni, sio sisi, ni Allah. Lakini si kila kitu kimesemwa, si mambo yamewekwa wazi. Kwa hiyo wewe ukisema leo kwamba yule Abu Jahali ni kafiri atakwenda motoni, angalia kamuingiza Abu Jahali motoni, anafungua pepo yule na moto yule, kamuingiza Abu Jahali motoni yule, si mimi. Au kwako wewe Firaun atakwenda peponi, Firaun. Na ukisema kwamba hendi peponi atakwenda motoni, basi wewe unafungua pepo na moto, sio? Ni kwa mujibu yale mafunzo yalivyofundishwa. Ukifanya hivi utapata hiki, ukifanya hivi utapata hiki, hili litakupelekea kwenye moto na hili litakupelekea kwenye pepo. Si kwamba wewe wamiliki funguo au simhukumu mtu. Sisi hatuwahukumu watu kweli kwamba fulani yule fulani bini fulani ambao hawakutajwa katika maandiko kwamba watakwenda motoni au peponi. Hatuwezi kuwahukumu kwa watakwenda peponi wala motoni kwa dhati zao, lakini tunaweza kuwahukumu watu kwa matendo yao. Atakayekufa katika hali hii, huyo ni katika watu wa motoni. Atakayekufa katika hali hii atakuwa peponi. Na wale waliotenda wema tunatarajia insha Allah kuwa ni katika watu wa peponi katika Uislamu. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Nimerefusha maneno, lakini lengo langu mimi nilikuwa nataka kuwakumbusha tu ndugu zangu kwamba tutumie hii fursa yetu vizuri leo, kesho na kesho kutwa na kuendelea katika kukithirisha ibada na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda Allah akakubali maombi yetu, tukaingizwa na sisi katika kundi la watu wema watakaostahili kuingia katika aljanna na tukaepushwa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndilo ambalo nimelikusudia. Maneno yangu yote hayo ilikuwa lengo ni hilo. Kama litakuwa limeeleweka lengo hilo na likatufaa tukalifanyia kazi, basi khair. Hapa pia kuja maswali, lakini sitaweza kuyajibu maswali yote. Swali la kwanza lililoulizwa ni kuhusiana kuitikia amin Katika kunuti wakati imamu yuthni ala Allah. Kwa mfano, innaka taqdi wala yuqda alayk. Nishai kusemesha hapa kwenye darasa hata kwenye Ramadhani iliyopita, sawa, kwamba kwenye thanaa hatuitikii amin, takaa kimya tu, au tunashirikiana na imamu katika kuomba, tunashirikiana na imamu katika kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Nani anaweza kutusomea kidogo? Allahumma hdina fi man hadait. Tuitikia amin, tuitikie? Tuitikie, kwa sababu tumwambia Allah tuongoze, tuwe pamoja na uliowaongoza. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait, na tuondoshee sisi tunayochukia, tuwe pamoja na wale uliowaondoshea wanayochukia. Au pia al-afya kwa maana ya kusamehewa. Waafina fi man afait watawallana fi man tawallait, na sisi utupende sisi tuwe pamoja na wale uliowapenda. Alafu wabarik lana fima a'taita, na utubarikie sisi katika kile ulichokitoa. Umetoa Allah, tutilie baraka. Umetupa mali, umetupa watoto, umetulia hiki na kile, basi vile ulivyotupa tutilie baraka ndani yake. Wabarik lana fima a'tait waqina sharra ma qadaita, na utukinge na shari ya lile ulilolihukumu. Kuna mambo umeyahukumu kuwa ni shari, tukinge nayo haya. Waqina sharra ma qadait. Sasa imesema fa innaka taqdi wala yuqda alayka. Hapa hakuna amin. Sasa tunaambia hakika wewe Allah unahukumu wala huhukumiwi wewe. Hapa pana thanaa mpaka mwisho. Kwa hiyo ima utashirikiana na imamu kwa siri wewe kwenye kumsifu Allah, au utakaa kimya, hutaitikia amin. Akija akiomba tena rabbana atina fid dunya, utaitikia amin. Rabbana hab lana min azwaj, amin. Sawa. Kwa hiyo kwenye thanaa hiyo mambo ibada itakao watu wasome. Lakini tufika mahali sema sasa hapa nitaitikia amin au nikae kimya. Wataka kuangalia watu midomoni kwamba kaitikia je, itikia ile uitikie. Sasa hapo ni kitabu inakuwa. وفقنا الله وإياكم لما يحبه ويرضى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أنت أستغفرك وأتوب إليك.